Pa mama, sidhani kama upole.
Vocal.
Yeah, mapenzi unayo.
Yue bana, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel ya Jifunze Mix kutoka kwa producer Daizo. Bana, katika siku ya leo naomba niseme na wale wanaoshughulika na mix za Bongo Flava, hasa wakati wa backing vocal ambazo zinaitikia kama chorus, okay? Kuna changamoto kubwa sana, watu wamekuwa wakitamani kupiga zile backing vocal ambazo zina sound yani kileo kabisa yani. Okay, kwa mfano kama vile ambavyo wanafanyaga Lizer katika nyimbo zake. Kwa hiyo unajikuta kabisa backing vocal ina sound unyama sana yani. Unashindwa kujua ufanye nini ili upate ile sound. Katika siku ya leo bana, nimeona nisiwe kimya sana, nikuletee kitu kama hichi hapa. Sikiliza kwanza hapo. Sikiliza kwanza hapo uweze kuona kitu hicho. Kwa hiyo ukilizia, ukikubali basi unaweza ukabaki hapa tukaendelea.
Basi sogea nikupeleke kwa baba na mama.
Okay. Hivyo ndivyo ambavyo tunafundishana tuzimix hizi sound hivyo. Zikiwa kwenye beat.
Basi sogea nikupeleke kwa baba na mama.
Okay. Kama umeikubali mix hapa basi baki na mimi katika hii hapa video, okay? Naomba niseme na watu ambao umenifikia kwa mara kwanza katika hapa channel. Wewe kama ni mgeni wa hii channel basi nakuomba uweze kufanya vitu vili vya muhimu sana. Kitu cha kwanza nakuomba uweze kusubscribe, lakini baada ya kusubscribe gusa alama ya kengele kujifanyia wepesi wa kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka video katika channel yangu hii hapa. Okay? Tunafanyaje? Nataka nikuonyeshe plug ambazo unaweza kutumia. Mimi nafungua huku na mute vitu vyote, alafu naanza kufungua plug moja baada ya nyingine, okay? Plug moja baada ya nyingine. Tusikilize jinsi ambavyo zina sound bila plug. Ona
Basi sogea nikupeleke kwa baba na mama.
hizo ndo.
Basi sogea nikupeleke.
Okay? Tumepanda left and right kama unavyozidi kuona hapa. Okay. Baada ya kupanda hivyo ndo
Basi sogea nikupeleke kwa baba na mama.
zika sound namna hiyo. Kitu cha kwanza nilianza nikaliq kwanza vocal zangu hizi hapa. Angalia hapo, sikilize.
Basi sogea nikupeleke kwa
Nikinyuti na nyuti hapo, nimenyuti FabFilter. Nikiwasha
baba na mama.
kuna baadhi ya frequency ambazo zilikuwa zinazidi nimezikata kama nilivyokufundisha namna ya kutumia EQ. Okay, unaweza kuhangaika nazo. Lakini huku nikapandisha ile sauti hapa kuzifanya zifumuke vizuri. Nikinyuti nawasha
Nikupeleke kwa baba na mama.
nazima, subiri niwashe.
Basi sogea
Okay, lakini nikaiweka automatic yenyewe tu iwe inajipeleka pale ambapo inahitajika ndio inafanya kazi. Lakini pia hapa niweka automatic zile frequency ambazo zinazidi ziwe zinatolewa kiautomatic zikiwa zinazidi kwenye viwango vile ambavyo havitakiwi.
nikupeleke
Ndio nimemaliza kuseti hivyo, alafu baadaye nikaja nikaweka compressor hii hapa.
kwa baba na mama.
Hapo nimenyuti compressor yangu. Nafungua.
Basi sogea nikupeleke
Nishafundisha sana mara nyingi namna ya kutumia compressor. Kwa hiyo jamani, sina kesi katika matumizi ya compressor. Siwezi nikakufundisha kwamba eti compressor set hivi, hata likiwa siwezi kukufundisha compressor set hivi sijui na nini na nini na nini, kwa sababu nishafundisha sana mara nyingi sana. Kwa hiyo hapa nataka nikuonyeshe mpangilio mzuri ambao unaweza kupita nao.
kwa baba
Kwa hiyo ndio hivyo jamani. Kwa hiyo ndio maana nachukua muda
na mama.
kuwa na kuelekeza kutumia plug moja baada ya nyingine, ili kusudi tuwe tunapunguza kazi hata ya kuwafundisha tutorial. Kwa sababu mimi siwezi nikawa compressor niliset hivi, matumizi ya compressor nishakufundisha. Kwa hiyo najua kabisa kwamba nikiweka compressor katika vocal lazima nifanye hivi. Baada ya kumaliza hapo, nikaja kuchukua kitu hiki hapa ambacho kinapatikana katika hivyo bando. Sikiliza hapo.
Basi sogea nikupeleke kwa baba na mama.
Na mute. Sometime hii ina vitu vingi, EQ ni yenyewe, sijui nini kuget noise nini ni yenyewe, compressor yenyewe, dynamic ni yenyewe, kila kitu. Mpaka kuna threshold, kuna attack, kuna nini hapo hapo. Kwa hiyo hiki hapa ni kifaa kikubwa sana. Okay, kwa hiyo kinatoa majibu mazuri sana. Nitakuja niangalie muda nikufundishe namna kukitumia, lakini kwa sasa unaweza ukakopi hata jinsi ambavyo nimeseti mimi hapa, ukawa una balance balance tu namna kidogo pale, unaona namna ya kuishi kwanza.
Basi sogea nikupeleke
Kwa mfano angalia,
kwa baba na mama.
unaona?
Basi sogea nikupeleke kwa baba na mama. Basi sogea nikupeleke
Okay, namna hiyo. Baada ya pale mimi sikuishia pale, nikaja nikakuwekea mono delay. Sikiliza sound fulani tuipate delay
kwa baba na mama. Basi sogea nikupeleke
kidogo tu, tumeweka kidogo tu, nikaona siwe kesi, nikaja kupandisha huku tena. Sikiliza,
kwa baba na mama.
nikanyanyua tena kama vile ambavyo nilifanya katika FabFilter huku, lakini nilinyanyua hapa, lakini sikunyanyua upande huu, ndio nikaja nikatumia hapa, nikaja nikaweka W for stereo hii hapa. Sikiliza,
Basi sogea
hii hapa ndio kila kitu sasa, kwa sababu unaona wakati na pan left and right vocal zangu pale, si nilizipan left and right, hakuna sauti ambayo niliweka center wala ambao nilikomeshea sijui point ngapi dB ngapi, hapana. Nilizipani left zote full mia mia mia, hakuna sauti ambayo ilibakia pate center, kwa sababu najua kuna W ambayo itakuja kuzipanga vocal zangu. Unaona hapa ni center hii, kwa hiyo center zipo pembeni pembeni kidogo, sauti zinasikika hapa, zinasikika huku mwishoni, zinasikika. Ina maana zote engo zina sauti. Ndio maana ukisikiliza hivi
nikupeleke
unaona pote mpaka katikati pale pamejaa sauti. Unaona, nitakuja nifanye tena zoezi namna ya kukufundisha hii hapa. Nitakuja nikuelekeze namna ya kuitumia hii hapa W, okay? Sikiliza hapo ni kinyuti.
kwa baba na mama.
Naenda kuwasha.
Basi sogea nikupeleke kwa baba na mama.
Hii hapa ndio kila kitu sasa. Baada ya kufanya hivyo sikuishia hapa, nikaja nikaweka nini reverb. Sikiliza, nimetumia reverb hii tu hapa. Reverb yote ile unaweza kutumia tu. Sikiliza.
Basi sogea nikupeleke kwa baba na mama.
Sasa hapo nikaona sawa tumeweka reverb, lakini reverb inaanza kuzichanganya vocals, zinaanza kutokusikika maneno. Kwa mfano
Basi sogea
nikaona isiwe kesi, nikaweka EQ ambayo inapatikana katika wave bundle. Nikashusha zile frequency za huku kiwango cha kama mia ngapi hapo, nikashusha kiwango cha kwenye kitu kama 90 nani 80 hapa, okay. Hapo huku nikapandisha zile frequency ambazo zina sound vizuri. Sasa hapa tukisema kwamba labda tusikilize,
nikupeleke kwa baba na
nimenyanyua zile sauti yangu, lakini zile reverb nikazishusha chini ili ziwe zinasindikiza kuifanya vocal ijae na ipate effect nzuri. Unaona?
mama. Basi sogea
Nikaja nikaweka stereo enhancer hii hapa.
nikupeleke
Sikuishia pale, nikaja nikatengeneza effects. Kwenye effects nikasend kitu kama hiki hapa, nikakiseti namna hii kama unavyozidi kuona hapa. Nimetumia, yani hapa nilichokitumia pale ni delay tu, sikiliza.
kwa baba na mama.
Unaona?
Basi sogea nikupeleke
Kwa hiyo hapa tunaweza tukafungua sasa zote tusikilize.
Zita sound namna hii.
Basi sogea nikupeleke kwa baba na mama. Basi
Kwa ni hivyo. Mpaka pale sina la ziada, naomba nikutakia siku njema, tukutane katika sehemu nyingine. Mwisho kipindi ndivyo, mwanzo vipindi vingine. Ulikuwa na mimi Daizo Jasper katika chaneli yangu ya Jifunze Mix.